Wa Mshike Mshike, karibu sana. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, X ama Twitter hapo zamani, pamoja na Instagram. Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Tuanze kuangalia makubwa tulionayo hii leo. Msafara wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, umeondoka nchini hii leo jioni kuelekea mjini Kinshasa kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo muhimu kutoka kwenye kundi H ambao unabeba matumaini ya Tanzania kuelekea kwenye mbio zake za kufuzu fainali za AFCON hapo mwakani. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina kuhusiana na hilo.
You stay together. Yes, you stay together, my brother. Mambo.
Ni baadhi ya nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wameondoka hii leo. Umeona pia Amri Kiemba ambaye ni miongoni mwa wanaunda benchi la ufundi ambao linakwenda kupambana na Ethiopia. Mchezo utapigwa kule mjini Kinshasa ambako mwenzetu Baraka Hudson Mpenja amekwisha tangulia na ataendelea kutujuza zaidi kila ambacho kinaendelea huko, na nyota pia ambao wameongezwa akiwemo Simon Pigodi Msuva hapo tunamuona, lakini pia Mbwana Ali Samatta ametangulia. Hao ni miongoni mwa nyota ambao wameambatana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kule Congo DR kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa Jumamosi hii. Maandalizi ya kuipokea timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili mjini Kinshasa yamekamilika kwa 100%. Kinachosubiriwa sasa ni kikosi tu hicho kuwasili majira ya saa 5 usiku huu kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 3 usiku kwa saa za DRC. Mwenzetu Baraka Anderson Mpenja amekita kambi huko Kinshasa muda huu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mazingira ya uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Kinshasa, Congo, na timu ya taifa ya kandanda Tanzania itafika hapa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia. Na hivi sasa tunavyozungumza tuko hapa mjini Kinshasa tukisubiri timu ya taifa iweze kuwasili usiku huu. Lakini mapema tumezungumza na balozi wa Tanzania Said Juma Mshana kuweza kujua maandalizi yanakwendaje, timu itafikia wapi na kila kitu kiko katika hali nzuri.
Sehemu ya malazi imeshaandaliwa vizuri na timu hiyo itafikia katika hoteli ya hadhi ya nyota 5 ya Fleuve Congo Hotel, hoteli ambayo ilitumika kipindi kilichopita wakati walipokuwa hapa na kucheza na timu ya taifa ya DRC. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi ni mazuri na yako vizuri kabisa.
Mchezo huu ni tofauti na ule ambao Tanzania ilikabiliana na DRC katika mchezo wa kundi moja, kundi H, kufuzu AFCON 2025. Kumbuka Ethiopia wamechagua uwanja wa Stade des Martyrs kama uwanja wa nyumbani, lakini kiuhalisia wao sio nyumbani. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mazingira yale ya timu moja kuwa nyumbani, timu zote ni kama ziko ugenini tu, kwa maana ya neutral ground.
Timu inakuja na ndege yetu ya serikali kwa maana ya ndege ya ATCL. Kwa hiyo lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali na kuwapa usafiri wa kuwaleta na kuwarudisha. Hilo la kwanza, lakini la pili ni kwamba wanacheza na timu ambayo ya Ethiopia ambayo imeamua kucheza ugenini kwa maana ya Kinshasa. Kwa hiyo this is a neutral ground. Katika mazingira haya yanasaidia sana kuepusha zile figisu figisu ambazo zinafanywa nje ya uwanja. Kwa hiyo hapa hakuna zile figisu figisu nje ya uwanja. Na pili ama tatu ni kwamba yule mchezaji wa tatu, I mean mchezaji wa 12 kwa maana washabiki wote tuna hiyo disadvantage.
Tumefika pia katika hoteli ya Fleuve Congo ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itafikia, na uongozi wa hoteli umeonekana kufurahia kabisa kuipokea timu ya Tanzania ikiwa ni mara ya pili wanafika hapo.
I'm very grateful and happy to host for the second time the Tanzania team. Special thanks to Honorable Ambassador Juma Mshana, who was able to bring them again for the second time. We have nice gym facility and pool facility. They'll be able to have an excellent stay with us. I can't wait to visit Zanzibar, and thank you so much for staying with us.
Saa chache zijazo tutaipokea timu ya taifa ya kandanda Tanzania, Taifa Stars, ikifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili. Tutakuletea ripoti zote kuelekea mchezo mkali kati ya Ethiopia na Tanzania. Mimi ni Baraka Mpenja kutoka Kinshasa, DRC.
Naam, tukisalia kwenye kukitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeondoka jioni ya leo kuelekea kule mjini Kinshasa ama Congo DR kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao ni wa kupambania kutinga AFCON hapo mwakani kule Morocco mwezi Disemba, ambayo itakwenda mpaka mwezi Januari. Sasa kikosi hicho kimekwisha anza safari na kimekuwa ni sehemu ya matumaini makubwa ya Watanzania walionayo kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa mwenzetu Omari Suleiman alikuwa sehemu ya waliokishuhudia kikosi hicho kikiondoka hii leo. Nikukumbushe kwenye msimamo wa kundi hilo kuna nafasi ya Stars kutinga kwenye hatua inayofuata. Sasa Omari amekuwa sehemu ya mashuhuda ambao wameshuhudia kikosi hicho wakati kikiondoka hii leo.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimekwea pipa leo kuelekea nchini Kongo ambapo watapiga mchezo wao wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia katika dimba la St. Mark's. Timu ya taifa ya Tanzania inaamini huu ni mchezo muhimu kwao, kushinda kutawapeleka mbele na kutengeneza ndoto zao za kufuzu kuwa ndoto za kweli.
Awala tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Mimi nafikiri tumefanya maandalizi mazuri kwa muda ambao tumepata. Wachezaji wote wako katika afya njema kimwili, kiakili, na mazoezi yetu ya mwisho leo asubuhi tumeweza kufanya pale Mwenge. Walikuwa wanaona passion, kila mmoja anajaribu kufanya kadri ambayo tunaelekezana. Kwa hivyo amenipa matumaini, tuko vizuri na naamini kwamba inshallah tutaenda kufanya vizuri Kongo. Kwanza nimshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya pili anatupa ndege. Amefanya kitu kikubwa, sio? Amefanya kitu kikubwa, anatupa moyo na inaonyesha kwamba ni mwanamichezo namba moja, sio? Kwa hivyo nimchukue nafasi hii kumshukuru, lakini upande mwingine inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaenda katika hali nzuri kule, wachezaji hawajachoka na tunapata muda mzuri wa kurecover. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tunapata usafiri na naamini kwamba ni chachu ya kupata ushindi katika mchezo ambao unafuata.
Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho ni ndoto yetu ya kila Mtanzania, lakini pia kwa wachezaji, kwa sababu inatutengenezea nafasi nyingine katika fursa zetu za kutafuta maisha. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi, tunajua tunahitaji kupata nini katika mechi, hatutaki kuangalia wengine watafanya nini, lakini sisi wenyewe tunatakiwa tujiandae kikamilifu kuhakikisha kwamba tunazipata pointi 6 za ugenini, lakini na za nyumbani pia. Kwa hiyo moja kwa moja tunaendelea kuachia benchi la ufundi kazi yao, kwa sababu tunaamini wana uwezo wa kutupa maelekezo mazuri, na nafikiri tutafanyia kazi katika mchezo unaokuja, kwa sababu ni mchezo muhimu. Lakini pia ukiangalia historia yetu tuna historia nzuri ya kufanya vizuri katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni inatupa nguvu, lakini tutajiandaa zaidi katika mchezo wa nyumbani, kwa sababu nafikiri kama tutapata matokeo katika mchezo wa Ethiopia, mchezo wa nyumbani utaamua sisi tunaenda au hatuendi. Lakini kwa asilimia 85 sisi tumejiandaa na tunaamini tutaenda kufanya vizuri.
Baadhi ya Watanzania waliojitokeza katika uwanja huu wa kimataifa ambao wanasafiri na timu wameeleza hisia zao na matarajio yao kwa timu yao.
Sisi tunakwenda na tukiwa na imani kubwa sana. Kwanza si kwa kuita tu wachezaji wazoefu, tuna imani na benchi zima la ufundi, tuna imani na sapoti ya Mama Samia Suluhu Hassan, tuna imani na Watanzania wote, dua zao zitafanya kazi. Hivyo Ethiopia wakajiandae.
Tunaipongeza serikali yetu kwa kutoa usafiri. Nafikiri hii pia inaleta morali kwa wachezaji wetu kuona kwamba hawapati ile hadha ya kuanza safari ya hapa kushukia sehemu nyingine na kuanza safari nyingine. Hii yote ni kuangalia umuhimu wa mechi iliyoko mbele yetu. Mechi ya Ethiopia ni mechi ambayo ina umuhimu sana. Tumebakiza mechi mbili, tunahitaji pointi 6. Tunaenda kuwapa sapoti kwa timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. Naamini hata wao wanatarajia kwamba mechi hii ni muhimu na wakaweze kutengeneza matokeo mazuri.
Anapongeza kikosi cha timu yetu ya taifa kama Mtanzania, kama mpambania timu yetu ya nchi ya Tanzania, naamini tutaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Wamejipanga vizuri, serikali kwa ujumla, kikosi chetu cha timu ya Taifa Stars kimejipanga vizuri. Tunaamini kama Watanzania, tunawatakia kila la heri kikosi chetu cha timu ya taifa, tuko nyuma yao, tunaomba dua nyingi wakachukua pointi 3 za kutosha.
Taifa Stars itawakabili timu ya taifa ya Ethiopia tarehe 16 weekend hii katika dimba la St. Mark's. Kutokea hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema kuwa kama taifa Tanzania tunapaswa kuunga mkono na kuwa pamoja katika kuzichanga karata zetu kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri kwenye michezo yote miwili iliyosalia ya kufuzu AFCON.
Mimi nafikiri tumefika katika wakati ambao hatutakiwi sisi kufikiria kitu chochote zaidi ya kuifikiria tiketi yetu ya kwenda Morocco kwenye AFCON. Na hatutaki kufikiria mambo ya kupiga ramli, sijui nani afungwe kule, mimi nishinde huku. Kama taifa tumefika mahala ambako tunatakiwa tucheze karata zetu wenyewe, na zipo karata mbili mezani. Ipo karata ya Ethiopia, ipo karata ya Guinea. Hizi ni karata muhimu kweli kweli kwa Tanzania, ni karata muhimu kwa heshima ya football ya taifa hili. Tuwape ujumbe sahihi wachezaji wetu, tuwape ujumbe sahihi technical staff yetu. Tunataka kushinda michezo miwili. Tunataka tuingie kwa nguvu kubwa pale Kongo, na hata ukiangalia Ethiopia anakosa pia faida ya kucheza nyumbani kwake. Sisi Kongo tayari kuna Watanzania wako pale, ni wazoefu pale, tumeshakwenda mara nyingi pale kwa ngazi zote za vilabu na taifa. Kwa hiyo tuna sababu ya kwenda kucheza, kujituma, kupambana, kushinda mchezo dhidi ya Ethiopia. Alafu baada ya hapo Mungu amejalia kheri, mechi yetu ya mwisho ya maamuzi kwenye kundi letu itafanyika nyumbani Benjamin Mkapa. Hii ni mechi ambayo tunaibeba Tanzania kwenye mabega yetu, kuipambania taifa letu, kuhakikisha tunafuzu kwenda kwenye AFCON ya Morocco. Ni karata zetu mbili na hakuna wa kutuchezea. Ni sisi wenyewe wa Tanzania kuzicheza vizuri na kufuzu kwenda AFCON.
Ni Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kasongo Athumani amewaomba wachezaji kuwa makini katika mchezo dhidi ya Ethiopia ili waweze kupata ushindi na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2025.
Pia uchezaji wao unajua wale si watu wa mikiki mikiki sana, mara nyingi wanacheza sana ball possession, ila wana kasi kidogo, alafu wajanja wajanja kidogo. Ila sasa wakitumia uzoefu timu ya Tanzania tunaweza kuwafunga kwa sababu wale hawako tafu na sisi kidogo tuko tafu. Kwa hiyo wakipata nafasi mwanzoni basi wazitumie, kwa sababu sisi tuna desturi moja timu zetu za Tanzania, utakuta mwanzoni tutapata sana chances alafu hatuzitumii, baada ya hapo zinatukosti. Nadhani mechi nyingi tu tumeziona hapa kwamba chance wanazipata nyingi mapema kabisa, lakini sasa umakini ndio unapelekea mpaka wanashindwa kunini. Sasa baadaye inakuwa ni athari kwao, sababu unajua hakuna kitu kibaya kama ni kulazimisha kwenda kufunga mpira, na naona unakuwa mgumu sana, unaweza kujikuta wewe na goli ukapaisha kwa sababu usha panic tayari. Mimi ninachowashauri kwamba waende pale wakajitoe, kwa sababu wanaipambania nchi na sisi wote tuko nyuma yao. Kwa hiyo wajitoe kwa kadri ya uwezo wao, kwa sababu mimi ninachodhani kwamba wachezaji wa Tanzania ni wazuri bado na wana uwezo wa kucheza na wana uwezo wa kupambana. Kwa hiyo mimi nasema yani wakitia nia ya kusema kwamba lazima tushinde, haiwezekani, hilo jambo linawezekana. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri ili waweze kufanya vizuri mbele ya safari huko.
Kasongo Athumani, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya Simba. Tuendelee kuangazia mengine makubwa, lakini tukisalia kwenye taarifa za mlengo wa AFCON, na sasa ni kule Kampala. Kikosi cha timu ya taifa ya Uganda maarufu kama The Cranes kimefanya mengi makubwa. Sasa hilo nitakuja kukujuza, lakini kwa sasa nikwambie huu ni mshike mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tuendelee kuangazia lile kubwa ambalo tulikuwa tunalitazama. Kikosi cha timu ya taifa ya Uganda maarufu kama The Cranes tayari kimefuzu kushiriki fainali za Kombe la Mataifa Afrika nchini Morocco, yaani fainali hizo za 35 ambazo zitaanza kutimua vumbi mwezi Disemba mwakani na kumalizika mwezi Januari mwaka 2026. Uganda inafuzu ikiwa imeketi kwenye kiti pasina kushuka dimbani kufuatia matokeo ya mchezo mwingine wa kundi K ambapo Sudan Kusini wamefunga magoli 3-2 Kongo na wawili hao kusalia na mchezo mmoja mmoja mkononi ambao hata kama watafanikiwa kushinda hawawezi kuzifikia alama ambazo Uganda na Afrika Kusini wanazo. Kesho katika uwanja wa taifa wa Mandela, The Cranes watavaana na Bafana Bafana ya Afrika Kusini kutafuta nani anafuzu na kuwa kinara wa kundi hilo baada ya kuzikosa fainali mbili za mwaka 2021 nchini Cameroon na mwaka 2023 kule Cote d'Ivoire. Uganda inaongeza orodha ya timu za Afrika Mashariki zitakazoonekana nchini Morocco.
Mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa. Uongozi wa klabu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, yaani watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMC, umemtangaza Kally Ongala kuwa kocha mkuu mpya wa kikosi hicho. Ongala anachukua nafasi ama mikoba ya Abdulhamid Molin ambaye ametangaza kuondoka kikosini hapo mapema wiki hii. Makocha hao wote wamewahi kupitia katika kikosi cha Azam FC kwenye kati tofauti tofauti, ambapo kwa Kally Ongala yeye anaingia akiliongoza gurudumu la KMC kwa kandarasi ya mwaka mmoja.
Tangaza kwenu kocha mpya ambaye ataendeleza pale ambapo aliishia Mwali, na kocha huyo sio mwingine, ni mtu maarufu anaitwa Kally Ongala. Nina hakika Watanzania wapenzi wa michezo wanamfahamu Kally Ongala ni nani. Amefundisha vilabu vingi, amecheza mpira hapa nchini, amefundisha Azam, na sasa kwa kuwa ni kocha wa kiwango, ni kocha kwenye timu ya taifa ya under 20. Kwa hiyo tumemchukua mtu ambaye inawezekana na viwango vinavyofanana ama vinavyomzidi aliyekuwepo.
Napenda kushukuru uongozi wa KMC FC kwa kunipa hii opportunity ya kuweza kufanya kazi nao, na kwangu mimi ni opportunity nzuri sana. Kwa sasa hivi nilikuwa nafanya kazi na under 20, kwa hiyo nipata opportunity hii na kukaa na uongozi baada ya kunielewesha kuhusu project ya KMC, wameniconvince kwamba nimekuja sehemu sahihi. Nilikuwa na ofa nyingi, lakini choice yangu baada ya kukaa na uongozi nikaona this is a perfect place kwangu mimi kuweza kuendeleza taaluma yangu ya ukocha vile vile na kuweza kujifunza kutoka kwa wenzangu ambao tunaenda kushirikiana nao pamoja. Kwa hiyo I'm very happy to be here, niko na furaha sana na vile vile na hamu sana kuanza kazi.
Naam, turejee sasa kulitazama gurudumu la kufuzu AFCON ambalo kila mmoja amekuwa akiendelea kulipambania kwa hivi sasa, na tukawatazama Uganda baada ya kumtazama Kally Ongala ambaye ni kocha mpya wa KMC hivi sasa. Sasa Uganda baada ya kufuzu wamekuwa wakizungumza mara kadhaa kuelekea mchezo hapo kesho, na wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo kabla ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya mchezo wa Sudan Kusini na Kongo, kocha mkuu wa The Cranes ametilia mkazo kuhusiana na utayari wa kikosi chake katika kufanikisha ushindi muhimu kwa kikosi hicho hapo kesho. Wakati kwa nahodha wa kikosi hicho Khalid Aucho, yeye ameelezea nia ya wachezaji wenzake pamoja na yeye mwenyewe kufanya vyema na kuipeperusha vyema bendera ya Uganda na kuifanikisha kufuzu AFCON kule Morocco hapo mwakani, hasa akipiga chapua uwepo wa vijana wake ambao hawajawahi kushiriki aina hii ya michuano.
I think when we started to build the team,
Nafikiri wakati tulipoanza kuijenga hii timu niliwaambia kuwa bado hatujafikia ubora wetu, lakini tunaendelea kujiboresha kila kukicha, na nafikiri timu inapambana na kuiweka nguvu zake zote kwenye hilo.
In our highest level, we just improving, improving, and I think the team make a lot of step forward.
Kwa mchezo wetu wa kesho, tunafahamu kuwa sare inatosha kutuvusha, lakini sio sehemu ya fikra zetu.
So I think also for the game for tomorrow, I know a draw will be enough, but it's not in our mind.
Kilichopo akilini mwetu ni kujitahidi kushinda mchezo huu.
Also know our strong points, and I think tomorrow we have to play with our strong points and show the people that we really play at home and that we really want to get a good result.
Tumekuwa tukijifua na tunaijua nguvu yetu. Nafikiri kwa kesho tunapaswa kuonyesha nguvu yetu na tuwaonyeshe watu kuwa kweli tupo nyumbani na tunahitaji kupata matokeo chanya.
So after the game, we will see, because the coaches are always after the match.
Hivyo baada ya mchezo tutaona, maana kwetu sisi makocha mara zote ni baada ya mechi, lakini nina hisia nzuri kutokana na kile nilichokiona mazoezini.
But I think, and I have a good feeling, and I think what I saw on training ground, that the players, like you said, they are very motivated.
Wachezaji wana ari na sifikirii kama watakaa nyuma tu.
And I don't think we'll go back in our 16 to play the game, no.
I tell them, even when we played in South Sudan.
Siku zote nimekuwa nikiwaambia, na hata wakati tunacheza na Sudan Kusini niliwaambia kuwa mnayo fursa ya kuonyesha talanta zenu. Mnazo hizo talanta, lakini hamwezi kuonyesha hapa kwenye mechi ya kufuzu AFCON. Mnatakiwa kwenda kuzionyesha nchini Morocco. Kama kocha alivyosema, hii ni fursa ya kila mtu. Wao ni vijana, wanahitaji hii fursa ya kuonyesha uwezo wao huko Morocco. Kila mtu atawatazama, dunia nzima itakuwa ikiangalia. Hivyo maneno yangu yanalenga kuwatia moyo ili waweze kupambana, tupate alama tatu, waende wakaonyeshe talanta zao Nchini Morocco. Nafikiri wamehamasika na wanajua umuhimu wa mchezo huu wa kesho, kwani ndiyo tiketi ya kuwapeleka Morocco.
So I think they are motivated and they know the importance of the game tomorrow, that's the ticket.
Ni Khalid Aucho, nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ambao rasmi wamekwisha fuzu hii leo baada ya matokeo ya mechi zilizokuwa zimetangulia kuwa upande wao. Lakini mbali na hilo, tusalie hapo tukitazama sasa mechi kubwa ama kivumbi ambacho kitawaka moto hii leo kuanzia majira ya saa 4. Michezo mbalimbali ya kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON mwaka 2025 inaendelea hii leo kwenye viwanja tofauti tofauti, huku mvuto mkubwa ukiwa kwenye michezo inayowakutanisha mahasimu Senegal dhidi ya Burkina Faso pamoja na Benin dhidi ya Nigeria. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Licha ya hatma ya kufuzu AFCON mwaka 2025 kutoka kundi L kujulikana tayari, ambapo vinara wawili wa kundi hilo Senegal na Burkina Faso tayari wamefuzu na kuwaacha Malawi na Burundi wakishindwa kutamba. Mechi ya wawili hawa haijawahi kuwa nyepesi, kwani katika mara 15 ambazo wamekutana mechi 8 zimeisha kwa sare, huku Senegal ikishinda mara 5 na Burkina Faso ikishinda mara 2. Saa 4 usiku leo hii Nigeria itakuwa na kibarua kingine dhidi ya Jamhuri ya Benin ili kusaka tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2025. Hata matokeo ya sare pekee yatayofanya Nigeria kufuzu. Nigeria inatafuta alama moja pekee ili kufuzu, huku historia ikiwabeba zaidi, kwani wameshinda michezo 7 kati ya 8 ambayo wamewahi kukutana na Benin kwenye kampeni hizi. Hashim Kusaga, Azam Sports.
Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo mezani hii leo, tukirejea sasa hapa nyumbani. Kocha mkuu wa klabu ya Namungo FC Juma Mgunda ameweka wazi malengo yake msimu huu licha ya kuanza vibaya kwa majukumu yake mapya kikosini hapo. Mgunda ameahidi maboresho na kuwapa furaha mashabiki wa kikosi hicho.
Kila klabu inakuwa na malengo yake na ili kufikia malengo yake kuna changamoto. Changamoto ni nyingi za hapa na pale, lakini siku zote zinapotokea changamoto kama hizo unatakiwa uzikabili, na unapokuwa unazikabili basi zile changamoto zibadili kuwa fursa ili muweze kufika kwenye malengo yenu. Najua klabu ina malengo yake, hatujaanza vizuri lakini naamini kabisa tutapokuwa tumekaa sawa, kile ambacho kimekusudiwa na klabu kama isa club kwa uwezo wa Allah inshallah tutafika tu. Tunajiandaa kushindana, kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri na mwisho yote kusimama kwenye sehemu iliyokuwa nzuri. Haya ndio malengo yetu.
Kama mshambuliaji, kila mshambuliaji anakuwaga na malengo, hata kama atafanikiwa ama hatafanikiwa, lakini kila mchezaji anakuwaga na malengo. Kama mimi unajua tu malengo yangu ni kufunga magoli. Ndio malengo yangu tu, sijue ngapi, lakini ni kufunga tu magoli. Inaweza katokea mechi moja unafunga hat-trick au nyingine unafunga tena bao nne. Ni ndo mpira huu. Usifikirie kama ule yuko kule ishafika. Unaweza ukaanza vibaya lakini mwishoni unamaliza vizuri. So maisha ya mpira ndio hivyo ilivyo. Ndio maana najikuta tu kila timu ina washambuliaji, lakini sio tu wote wanapata chance ya kufunga mabao.
Meddie Kagere, mshambuliaji wa kikosi cha Namungo, akizungumza kuhusiana na mustakabali wa kikosi hicho ambacho hakijaanza vyema sana ligi kuu msimu huu. Tuendelee kutazama mengine makubwa kwenye ligi kuu. Kikosi cha Pamba Jiji FC kimeendelea kujiimarisha katika uwanja wake wa nyumbani wa Nyamagana kujiandaa na mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utakaochezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza Novemba 22 mwaka huu. Akizungumza na Azam Sports jijini Mwanza, kocha msaidizi wa kikosi hicho Mathias Wandiba amesema dhamira ya benchi la ufundi ni kuhakikisha wanafanya vyema kwenye michezo iliyosalia ili kuhakikisha wanatimiza malengo ya klabu hiyo kusalia ligi kuu msimu ujao. Innocent Lois anaarifu zaidi.
Pamba Jiji FC kikosi kikiutumia vyema muda wa mapumziko.
Kwa hiyo maandalizi tunayofanya, naamini wachezaji wana hali kubwa na uzuri tumepata takriban siku 9.
Kibarua mbeleni ni mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi.
Tunaenda kucheza mchezo ambao ni mgumu, lakini ni mchezo ambao tuko nyumbani, ni mchezo ambao pia tunahitaji kupata matokeo kutokana na position tuliopo. Na target yetu katika michezo minne iliyosalia katika raundi ya kwanza ni kuhakikisha tunafanya vizuri, hasa michezo yetu miwili ya nyumbani na tunaenda kumaliza michezo miwili ya away. Kwa hiyo mchezo tukianza na mchezo wa Simba,
Ni Mathias Wandiba, kocha msaidizi wa Pamba Jiji FC.
na ukiangalia timu haijapata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunataka kuanza na mchezo huo kuhakikisha kwamba tunabakisha alama 3 nyumbani Na mwisho wa siku tunasubiri Ken Gold tuweze kuhakikisha kwamba michezo yetu miwili ambayo inafuatana basi tuweze kupata pointi na kuwapa furaha mashabiki wa Mwanza,
Anasema ni mchezo unaokuja huku klabu na wananzengo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya matokeo kule Tanzanite Kwaraa.
kwa maana timu ilishacheza mechi zaidi ya 10 haijapata matokeo na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo ndio sisi kama technical bench tulihitaji kukifanya na kukipata. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wanaamini kila kitu kinawezekana. Na unapocheza na timu kama Simba lazima wachezaji wako wawe smart ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho tunaendelea nacho kisaikolojia, kiakili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu.
Ezekiel Ntibikeha ni meneja wa klabu na anasema ya uwanjani anayokocha, lakini nje ya uwanja.
Tumehakikisha kila swala, kila kitu ambacho ni maslahi ya wachezaji, haki za wachezaji, sisi tunakamilisha ili wao sasa wasiwe na visingizio. Kwa nafasi ya management, nafikiri hata wao wanajua hatuna masuala kwa mchezo huu. Kama mwalimu atakuwa ameona inafaa tuwe na mchezo mmoja au miwili ya kirafiki kabla ya mechi ya Simba. Kwa hiyo sasa inabaki upande wake. Sisi akisema anataka mechi 100% tunaruhusu.
Pamba Jiji FC inatarajia kushuka dimbani CCM Kirumba dhidi ya Simba Sports Club Novemba 22.
Neno langu mashabiki wa Pamba Jiji ni kujitokeza kwa wingi, kuendelea kuipa support timu yao na mchezo huu kuweza kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha kwamba wanakuja kuwapa vijana wao hamasa, na mwisho wa siku tuungane kwa pamoja, na mimi kila kitu kinawezekana.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Tutazame JKT sasa. Klabu hiyo ya Tanzania imerejea katika uwanja wake wa mazoezi kujifua kujiandaa na michezo ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Afisa habari wa kikosi hicho Masau Bwire anawaalika waandishi wa habari kesho katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kujiondoa ili kuzungumza na kikosi hicho, lakini pia zaidi kuona ni kwa namna gani watafanya vyema na kuweza kujinoa tayari kwa ajili ya kuzisaka alama tatu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye michezo inayofuata.
Tuko kwenye maandalizi ya mechi yetu ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, tukiwaalika Tanzania Prisons. Ni moja ya mechi ambayo nina imani itakuwa ngumu, itakuwa na ushindani, lakini kwa namna ambavyo benchi la ufundi linaloongozwa na Mwalimu Hamadi Ali, miongoni mwa makocha mahili wenye uwezo mkubwa wa Tanzania wa kufundisha soka, anavyokiandaa kile kikosi, nina imani kwamba kwa sasa kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Na hiyo ndiyo dhamira yetu kuu, kwamba tunapomaliza msimu huu wa ligi tuwe tuko miongoni mwa timu chache bora. Kesho tarehe 15 ya mwezi huu wa 11 pale Meja Jenerali Isamuhyo itakuwa siku ya vyombo vya habari kwa timu yetu ya JKT Tanzania kwa maana ya Media Day. Na siku hiyo nadhani benchi la ufundi lilipanga kuwa na mchezo wa kirafiki ambao kwa kesho tutajua kwamba mchezo huo sasa utafanyika lini, na kuna timu kadhaa ambazo zilikuwa zimeomba kuja kujipima uwezo na timu yenye ubora ili kujua ubora wao uko wapi.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, bado naendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuna mengi ambayo tunayo hapa ya kuendelea kukujuza zaidi kwenye uga wa michezo na burudani, na machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza ni pamoja na haya: Uchaguzi wa matawi ya FKF wapamba moto nchini Kenya, na jamii ya watu wenye ulemavu wa kusikia kupambana msimu wa pili wa michuano ya Just Fit Interschools. Huu ni Mshike Mshike, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo. Hapo awali nimekujuza mengi ikiwemo kuhusiana na michezo kadhaa mikubwa ya AFCON hii leo kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku, lakini muda huu tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo, tukianzia kule nchini Kenya. Uchaguzi wa shirikisho la soka nchini humo FKF kuwapa viongozi wa matawi yote 44 kati ya 48 umeanza rasmi hii leo. Mwandishi wetu Zani Mohamed amekita kambi jijini Nairobi nchini Kenya na kutuletea taarifa ifuatayo.
Tuko katika uwanja wa Nyayo tu ambapo leo hii ni shughuli ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Kenya, lakini kumbuka Ni uchaguzi ambao ulikuwa umeratibiwa kufanyika siku ya Jumamosi iliyopita kwa maana ya tarehe 9, lakini siku moja kabla ukasimamisha kutokana na amri ya mahakama ya Kitui High Court, lakini koti iliweza kuamua kwamba shirikisho la soka nchini Kenya linaweza kuendeleza shughuli hiyo nzima, na kinachoendelea leo hii ni shughuli tu ile tu ya kuchagua viongozi wa branches ama matawi. Lakini kumbuka Kenya ipo na matawi 48 ikijumuisha tu kaunti zote 47, lakini Nairobi imeweza kugawanyika katika matawi mawili, Nairobi ya Mashariki lakini pia Nairobi Magharibi. Lakini wanaochaguliwa leo hii ni ikiwemo mwenyekiti wa tawi ambao atakuwa anaongoza kila tawi, lakini pia naibu wake, mweka hazina, katibu, mwakilishi wa vijana, lakini pia na mwakilishi wa wanawake. Lakini kumbuka cha muhimu zaidi, mwenyekiti wa kila tawi atakuwa miongoni mwa wale wajumbe 94 ambao watapiga kura ya rais Disemba 7, lakini pia wajumbe wa kamati ya kitaifa ama NEC. Lakini uchaguzi huo wa tarehe 7 Disemba ambao watapiga kura, ukiachia tu mbali na mjumbe ambaye anachaguliwa leo hii, mwenyekiti, ni klabu zote kuu ama klabu zote 18 za ligi kuu taifa la Kenya, klabu 10 za ligi pana ile ama NSL Division 1 ama daraja la kwanza pia itakuwa inatoa vilabu 10, na ligi kuu ya wanawake itatoa vilabu 10 ama vilabu vitatu ambavyo vitakuwa vinapiga kura. Lakini pia ligi pana kwa wanawake vilabu viwili vitakuwa vinapiga kura, lakini pia vile vyama vya marefari, makocha, lakini pia na wachezaji watakuwa wanatoa kila kura moja, kwa maana ya Association of Kenyan Referees kura moja, players, lakini pia Association of Kenyan Coaches nao pia watakuwa wanapiga ama wanatoa kura moja. Kutoka uwanja wa Nyayo, mimi ni Zani Mohamed, Azam Sports, Nairobi, Kenya.
Mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa. Tugeukie kikapu sasa. Ligi ya taifa ya mchezo huo imeendelea hii leo mkoani Dodoma kwa kupigwa michezo ya nusu fainali, mchezo wa kwanza ukikamilika kwa Dar City kwa ushindi wa pointi 69 kwa 54 dhidi ya UDSM Outsiders. Ahmad Ali anatueleze zaidi.
Mchezo huo uliofungua dimba katika hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii ya ligi ya taifa ya kikapu umetamatika kwa furaha kwa upande wa Dar City, ambapo baada ya mchezo huo tumezungumza na makocha na manahodha wa pande zote mbili.
Credit kwa timu ya Outsiders, wana wachezaji wazuri ambao nao walitumia ile pace yao ambao wanayo kama sisi kutupunish kota ya kwanza na ya pili. Kota ya tatu na nne nadhani tukawaambia wachezaji kwamba ongeze tu intensity ili tupate kukamilisha yale ambayo tumepanga kwa ajili ya game. Kwa hiyo matokeo yake wachezaji nadhani walifanya kazi nzuri ya kuexecute, especially kota ya nne.
Naweza sema mafanikio yetu ni mazoezi. Kila siku tumefanya mazoezi. Sisi tulishajitayarisha hii NBL, tunajua tunachotaka, tulifanyia mazoezi. Sasa kila kitu unachokiona hapa hivi ni fruits za mazoezi. Hiyo tu ndio tumefanya, ni mazoezi tu.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Ukicheza na Dar City, Dar City pia ni timu nzuri sana. Walikuwa na run yao na sisi tulikuwa na run yetu, lakini end of the day wao wameibuka washindi katika game hii ya kwanza. Lakini ujue kabisa haya mashindano yanaenda best of 3, kwa maana tutapata tena nafasi tena nyingine ya kurudiana tena kwa mara ya pili. So naenda kufanyia marekebisho katika sehemu chache ambazo tuliteleza kwenye kota ya tatu mwishoni na kota ya nne ambako kwa tumekosa mchezo huu.
Nadhani kuna namna tulishindwa ku maintain ile pace na ile nguvu tuliyokuwa tumeanza nayo mwanzoni. Siwezi nikasema kwamba tukujiandaa, tulijiandaa, na kwa kweli kama ulivyoona, kama unavyosema, kuanzia kota ya kwanza hadi ya tatu tulikuwa tuna pace nzuri, lakini kota ya nne nadhani kuna namna akili zetu zilishindwa kurandana na ile speed tuliokuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza tukayarekebisha.
Baada ya mchezo huo, nusu fainali ya pili kati ya Kisasa Heroes dhidi ya ABC unafuata, ambapo baada ya michezo ya leo timu hizi zote zinatarajiwa kukutana tena kesho katika michezo ya nusu fainali ya pili ambayo huenda ikaamua nani wataingia kwenye hatua ya fainali. Ahmad Ali, Azam Sports.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ni miongoni mwa ambao wamekuwa wagumzo hivi sasa. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu ya kile ambacho amekizungumza kuelekea kwenye mchezo unaofuata ama michezo inayofuata, na hii ni mara baada ya kuwakabidhi zawadi wachezaji hao kwa kile ambacho walikifanya kwenye kikosi hicho.
Ahadi ni deni.
Na hii ni sherehe maalum ya kukabidhi kitita hicho cha fedha kwa wachezaji wa Tabora United. Mkuu wa mkoa wa Tabora aliwaahidi wachezaji, na hapa anakabidhi mbele ya viongozi wa dini, wazee mashuhuri na wadau wa soka wa mkoa wa Tabora.
Wakicheza hapa nyumbani wakashinda, na wakitoka huko nje wakashinda, zawadi yao tutakuwa tunawapa milioni 10 kila ushindi watakaotumikia. Lakini sasa juzi wakaishinda timu ambayo hatukutegemea. Tukasema sasa hii milioni 10 tutaidabo, tuwape milioni 20 ambayo nimekuja nayo hapa, isogeze hapa.
Waswahili wanasema uzee ni dawa na hakuna kijiji bila wazee. Pochacha anaamini mafanikio ya timu ya Tabora United yataendelea kudumu kwa juhudi za wachezaji, yakichagizwa na maombi ya wazee na viongozi wa dini.
Tukawaambia wazee muje, wazee wenye mkoa wenu, mwashike vijana wenu hawa, mwashike mkono, mwatemee mate. Ule sio uganga wala uchawi. Waende waendako, waende na ushindi, warudi na ushindi, wawafurahishe wananchi wa mkoa wa Tabora.
Ahadi nyingine ya Donge Nono baada ya kutia kibindoni shilingi milioni 20, sasa ni shilingi milioni 200.
Mkiingia tatu bora, milioni 200 nitakuja kuwazawadia katika viwanja hivi hivi vya Tabora Hotel. Lakini mkimdondosha mnyama siku ile, mniambie, mpange tarehe yenyewe wenyewe, nilete milioni 50.
Hii itakuwa ni hamasa kwa wachezaji wetu ili kuona kwamba tunajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwa michezo ijayo. Kwa hiyo naomba tuendelee kuisapoti timu yetu.
Wazee wa Tabora nao wakafikisha kilio chao wakitaka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sasa ufanyiwe maboresho makubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na meza yako, uwanja wetu tunataka na sisi uwe wa kisasa, tupate taa.
Na sisi viongozi wa CCM ngazi ya mkoa, jicho letu ni Tabora United, kwa sababu sio siri, ni timu ambayo imekuja kuuweka ule uwanja active. Ulikuwa umedumaa, umelala. Ombi la kupatiwa taa na ombi la kuwekewa nyasi bandia ili uwe wa kisasa kama viwanja vingine tumeshalipeleka, na inshallah muda sio mrefu tutapokea majibu ni lini basi ule uwanja unakwenda kuboreshwa.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Haya, unaona ngumi hapo. Haya bana, unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Kwa sasa tukavute pumzi kidogo kwenye mapumziko mafupi, tutarejea. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuna mengi ambayo tunayo hapa kwa ajili ya kujuza kwenye uga wa burudani na michezo. Tuwageukia Azam FC sasa. Meneja masoko wa klabu hiyo Tunga Ali amesema klabu hiyo imejiwekea malengo ya kuibua vipaji kwa watoto visiwani Zanzibar ili kuwajenga mapema na Tanzania iendelee kuwa na wachezaji wakubwa. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Zanzibar imekuwa ikisifika kutoa vipaji vya aina mbalimbali vya mpira wa miguu kutokana na vijana wengi kuanza kunolewa tangu wakiwa watoto, hatua ambayo imeifanya klabu ya Azam FC kuwashika mkono kituo cha kukuza vipaji vya mpira wa miguu kwa watoto cha Dula Sunday. Tunga Ali, meneja wa masoko wa klabu Azam FC, akizungumza na makocha kituo cha Dula Sunday ambacho Azam FC wanakidhamini, amesema vipaji vya watoto vikianza kusukwa tangu wakiwa wadogo inasaidia kuwajengea uimara wao hapo baadaye.
Tumekuja kutoa msaada kwa lengo tu watoto wapate vitu vya bora, kwa maana bibs hizo, kwa maana vitu mbalimbali, kwa lengo tu la kuwafanya watoto wawe katika mazingira bora kabisa. Nitumie fursa hii kwanza kushukuru management ya klabu ya Azam FC ya kulifikiria hili na kuliona hili jambo kubwa.
Na faraja kubwa sana kuna Azam kusupport, na kwa kweli kwa sababu support yao ndio itakayotufanya kituo chetu kuweza kufikia malengo ambayo tulijipangia.
Tunavikaribisha vilabu vingine, lakini Kongole kwa Azam FC ambao wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwa soka la Zanzibar, wamekuwa wakisapoti katika maeneo mengi sana.
Kile ambacho mmekifanya lazima Mwenyezi Mungu atakulipeni, lakini watoto hawa kesho na kesho kutwa wanaona nafasi kubwa kwenye maisha yao, lakini tunajenga kesho yao ilikuwa bora.
Pia baadhi ya viongozi wa klabu hiyo walitembelea kituo hicho na kutoa vifaa mbalimbali vya michezo kwa ajili ya kuwasaidia kwenye harakati zao za michezo. Kituo cha Dula Sunday kwa sasa kina watoto 400 ambao nao wanaipa kongole Azam FC kwa kuwajali.
Faraja kubwa sana kwa upande wetu kwa sababu ni timu kubwa. Katika timu kubwa Tanzania Azam huwezi iacha. Kwa hiyo pia tunashukuru, ndio tutazidi kupambana ili tuweze kufika malengo yetu. Hamna mchezaji ambaye atamani kufika Azam.
Natamani nitoke nje ya nchi hapa alafu nije kulichezea taifa langu la Tanzania.
Katika hatua nyingine, meneja Tunga amekabidhi mashine kwa ajili ya kuuzia kadi za mashabiki wa Azam FC kwa wakala wa mashabiki hao visiwani humo.
Na kadi hizo pia manufaa yake nadhani mmeyasikia. Kwa hivyo hata ukiwa nayo mwenyewe hapa, kuna mechi zetu siku hizi Yanga, Azam, unaingia uwanjani unatumia kadi ile pia inafaa.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kama anavyofanya Dula Sunday katika kituo cha kukuza vipaji kwa watoto. Lengo la kuanzishwa kwa kituo hiki ni kuhakikisha watoto mbalimbali visiwani humo wanakuza vipaji vyao na kuwa wachezaji wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam Sports.
Tuendelee kuangazia mengine makubwa. Maandalizi ya msimu wa pili wa michuano ya vijana Interschools inayotarajiwa kuanza hivi karibuni yanaendelea kwa baadhi ya shule zilizothibitisha kushiriki michuano hiyo zikiendelea kujifua vikali. Hassan Hemedi Mvura anaarifu zaidi.
Hapa ni katika shule ya viziwi iliyopo Buguruni Marapa, shule maarufu iliyopo jijini Dar es Salaam. Vijana hawa wakijiwinda vikali chini ya mkufunzi Michael Non kutoka kituo cha Juventus. David Ndeule na Leila Mohamed wakizungumza kwa lugha ya alama na kutafsiriwa na mkalimani, wamesema wanatarajia kuwashangaza wengi katika michuano hiyo.
Tumejiandaa vizuri michezo hii kwa sababu Just Fit tunawashukuru kwa kutusaidia katika michezo kwa lengo la kuendeleza vipaji mbalimbali. Tumefurahi sana kwa sababu tumepata kocha ambaye anatufundisha watoto wadogo kuwaendeleza vipaji zao na wakubwa. Tunashukuru kwa mgeni huyu anayetupa upendo, kutusaidia, kutupa vifaa vya michezo pamoja, mfano ametugea viatu, jezi na vitu tofauti tofauti. Tunamshukuru sana. Amefurahi sana kwa kuja kocha mzungu kuwafundisha wote, na pia anafurahi kwa kuwa wanapewa ushirikiano wa dada na wakaka.
Kwa upande wake, Muitaliano Michael Non ambaye amebobea katika kufundisha soka la vijana, anasema amevutiwa sana na namna vijana hawa wanavyopokea mawasiliano na mafunzo yake kwa haraka zaidi kuliko mtu anayesikia vizuri.
Ni maonyesho mengine tu jinsi mpira wetu wa miguu na kila mtu na kitu anachokipenda. Ninachokipenda mimi ni kusaidia, kimsingi kuwasaidia watoto, kuwasaidia wafanyakazi. Napenda tu mazingira ya hapa pia. Daima ni ya joto na ni ya rafiki sana. Kwa kweli nikiangalia baadhi ya muundo ni unatia moyo, kama hivi hapa tayari watoto wote wana nia ya mpira wa miguu tayari. Kwa hivyo nadhani yote ambayo ninaweza kusaidia labda ni muundo fulani na kusaidia tu makocha, kusaidia wafanyakazi kwa kiasi kidogo. Na daima nimeona uzoefu wa ajabu hapa. Watoto ni wa ajabu sana, jinsi ya kuwasiliana ni ya kuvutia pia. Hata jinsi ya kuwa na furaha daima ni ya kuvutia sana. Kwa hiyo ni uzoefu mzuri mno daima hapa.
Okay, thank you. Karibu sana. Tunu Amazulu ni mwalimu wa michezo shuleni hapo, anasema wanaamini ujio wa kocha Mike umeibua matumaini mapya ya kufanya vema katika michuano hiyo.
Tunashukuru tumempata kocha na mwalimu kutoka Juventus, kocha Michael amejitolea kuja kuwasaidia watoto wetu ili kuweza kuboresha uchezaji wao kwenye upande wa football na riadha. Tunashukuru sana Just Fit, Mungu awabariki sana kwa kuwakumbuka viziwi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, tuendelee kuangazia mengine makubwa. Mwanandinga mstaafu Diego Forlan aliyegeukia mchezo wa tenis amepoteza katika mchezo wake wa wachezaji wawili kwa wawili baada ya kufungwa kwa seti 2-0 na kupoteza kwa pointi 6-1 na 6-2 ndani ya dakika 47. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Manchester United na Atletico Madrid akiwa ni na mshirika wake Federico Coria, raia wa Argentina, wamepoteza mbele ya pea ya Barros Arias pamoja na Federico Zeballos katika mashindano ya wazi ya Uruguay yanayoendelea jijini Montevideo. Baada ya kupoteza katika mchezo huo, Diego Forlan amesema kwamba hakuwahi kufurahia kama siku moja, hata siku moja, wala hakuwahi kufikiria kama atacheza katika ngazi kubwa ya ushindani kama alivyofanya hivi sasa, na ni jambo zuri kwake kucheza dhidi ya wachezaji wakubwa. Diego Forlan pamoja na mshirika wake Federico Coria walikuwa wakishangiliwa sana na mashabiki na wapenzi wa mchezo wa tenis waliokuwa wamejitokeza kwenye uwanja huo. Kuhusu kuungwa mkono na mashabiki pamoja na marafiki pamoja na familia yake, Diego Forlan amesema mchezo huo ulikuwa muhimu sana kwake na amefurahia kushiriki katika mashindano hayo ya wazi ya Uruguay. Tukamilishe sasa kwa machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo kwenye Mshike Mshike hii leo, kwani yale yote ambayo nimekujuza, lakini makubwa kati ya hayo ambayo nimekujuza yalikuwa ni pamoja na haya. Timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Ethiopia mjini Kinshasa ni kuelekea kufuzu AFCON 2025. Uganda the Cranes tayari imekata tiketi ya kuelekea Morocco huku wakila kuku kwa mrija. Na uchaguzi wa matawi ya FKF wapamba moto nchini Kenya. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku. Asante na kwaheri.